Unayesema na watu hawa, na naomba unisaidie katika jina la Yesu. Amen. Dakika 45 itakuwa saa ngapi zikiisha? Eh? Sasa hivi tuko kwenye dakika 40. Eh? Itakuwa saa ngapi? Mimi nitakuwa mwaminifu mbele ya Roho Mtakatifu na wanadamu. Itakuwa dakika ngapi jamani, mniambie? Eh? Dakika 25 tamani saa 5 3 na nusu. Fungua kitabu cha Matendo ya Mitume mlango wa pili na mstari 38 mpaka 39, usome katika jina la Yesu. Tumeongea sana habari ya Roho Mtakatifu wiki hii mbili hizi. Leo nazungumza kidogo kwa kifupi jinsi ya kupokea Roho Mtakatifu. Haleluya! Na vizuizi kama nitaenda nitavigusa vya kujazwa, nitagusa kidogo tu vizuizi, alafu misa atamalizia Jumapili. Bwana asifiwe. Haleluya. Soma Matendo ya Mitume 2:39 ngapi nimesema?
38.
38 39.
Neno la Mungu linasema, Petro akawaambia,
Ndiyo linasema. Petro akawaambia,
tubuni mkabatizwe kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
tubuni mkabatizwe kila mmoja, kila mmoja kwa jina lake Yesu Kristo,
mpate ondoleo la dhambi zenu,
pate ondoleo la dhambi,
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
nanyi mtapokea kipawa cha Roho Mtakatifu.
Kwa kuwa ahadi hii ni kwa ajili yenu na kwa watoto wenu
Hii ahadi ni kwa ajili yenu na watoto wote, hata wala hajazaliwa
na kwa watu wote walio mbali
na walio mbali kabisa,
na kwa wote watakaoitwa na Bwana Mungu wetu wamjie.
na yeyote ambaye ataitwa na Bwana aje mbele yake. Haleluya. Ye Petro akawaambia, ili ujazwe Roho Mtakatifu ni kutubu, ni kutengeneza. Kama unataka Roho Mtakatifu, ni maisha yako yawe vizuri na Mungu. Roho anaitwa Roho Mtakatifu, mtiifu, mkamilifu, aliyejitoa vizuri. Haleluya. Kwa hiyo anasema ili ujazwe tu, na anasema ahadi hii ni kwa ajili yetu. Sema kwa ajili yangu mimi, kwa ajili yangu na watoto wangu na kwa walio mbali na hata yeyote ambaye ataitwa na Bwana. Haleluya. Una haki, una haki. Hebu simama kidogo, maana naona unaangalia kwa makini sana. Si mnajua wote maana ya kusimama eh? Kusimama si kukaa yani. Kuna tofauti ya kusimama na tofauti ya kukaa. Na alafu na tofauti ya kutembea. Bwana asifiwe. Inua mkono wako juu. Sema, Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu, dhambi yoyote iliyosimama mbele yangu ambayo ni kizuizi cha mimi kupokea Roho Mtakatifu, natubu mbele yako.
Kwa mamlaka ya jina la Yesu, dhambi yoyote iliyosimama mbele yangu ambayo ni kizuizi cha mimi kupokea Roho Mtakatifu, natubu mbele yako, naomba unisamehe, naomba unihurumie leo.
Naomba unisamehe, naomba unihurumie leo. Nimekutenda dhambi kwenye maisha yangu, kwa mwili wangu, kwa matendo yangu, nimefanya makosa na shetani anaishtaki mbele yako kwamba sina haki ya kupokea Roho Mtakatifu.
Nimekutenda dhambi kwenye maisha yangu, kwa mwili wangu, kwa matendo yangu, nimefanya makosa na shetani anaishtaki mbele yangu kwamba sina haki ya kupokea Roho Mtakatifu.
Lakini Bwana Yesu umesema tukitaka kujazwa tutubu mbele yako.
Lakini Bwana Yesu umesema tukitaka kujazwa tutubu mbele yako, nami leo natubu, naungama dhambi zangu zote nilizozitenda, naomba unihurumie, maana ulikuja duniani ili tusamehewe tenda dhambi.
Nami leo natubu na ungama dhambi zangu zote zilizozitenda. Naomba nihurumie, maana ulikuja duniani ili tusamehewe dhambi, na tunaye mwombezi Yesu Kristo aliyekuja duniani kwa ajili yetu.
Tunaye Mwokozi Yesu Kristo aliyekuja duniani kwa ajili yetu, nami namfuata huyo, damu yake aliyomwaga msalabani ili hata wale ambao hawajaja kwako inawangoja iwasamehe dhambi.
Nami namfuata huyo, damu yake aliyomwaga msalabani iliosha ulimwengu wote. Yaja kwako inaongoja iwasamehe dhambi, nami ni mmoja wapo kati ya wenye dhambi.
Nami ni mmoja wapo.
Saidie, unipe nafasi ya kupokea nguvu hii katika jina la.
Unisaidie, unipe nafasi ya kupokea nguvu hii.
Unatakiwa uwe na shauku ya kupokea nguvu na ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Bwana asifiwe. Ili ujazwe lazima shauku. Kitabu cha Yohana mlango wa 7. Twende haraka haraka msomaji wangu, 20, 37 mpaka 39. Kwanza uwe na shauku, uwe na nia, hamu. Nilisema Ijumaa na watamanisha Roho Mtakatifu, na watamanisha alivyo mzuri. Karibu some
Yohana 7 kuanzia 37.
mpaka 39.
Hata siku ya mwisho,
Hata siku ile ya mwisho,
siku ile kubwa ya sikukuu,
ilikuwa siku kubwa sana ya sikukuu.
Yesu akasimama,
Yesu akasimama, hakujalisha ni sikukuu, yeye akasimama tu.
akapaza sauti yake akisema, mtu akiona kiu
Ehe, mtu akiona kiu,
na aje kwangu anywe.
ndio sababu ile Matendo ya Mitume anasema na wote watakaofanya nini? Watakaomjia. Mtu aje kwangu. Umepotea?
Aniaminie mimi, kama vile maandiko yalivyonena, mito ya maji yaliyo hai itatoka ndani yake.
Ehe, ndio sawa kabisa.
Na neno hilo alilisema katika habari ya Roho ambaye wale wamwaminio watampokea baadaye.
Amen.
Kwa maana Roho alikuwa hajaja kwa sababu Yesu alikuwa hajatukuzwa.
Yesu alipoondoka duniani aliweka ahadi, na yeye sio mwongo. Mungu ni wa kweli kabisa. Akasimama, haijalishi sikukuu ya pilau au mnakula nini, lakini Yesu alikuwa na shauku watu wake wapokee kitu. Unajua watu wanajua maji, wanajua chakula, wanajua nyama. Na Santo anakula nyama choma ile nzuri kabisa, anajisikia kwamba ameheshimika, anajisikia kama amepata nafasi. Alafu akishakula nyama kidogo aagize na soda ya Fanta au maji ya kunywa. Yesu akaona vile watu wanapenda maji ya kunywa, akaona vile wanapenda kukula vyakula, akasimama ghafla akapitia hayo maji unayoyajua kwa akili zako, akasema mtu na akiona kiu na haje kwangu anywe maji. Haleluya! Na habari hii ya maji alizungumzia Roho Mtakatifu. Niliwaambia wiki zimepita, maji, asilimia kubwa ya dunia hii ni maji. Bahari ndio kubwa kuliko nchi kavu. Asilimia kubwa ya mwili wa mwanadamu inategemea maji kuishi. Yaani maji yakiisha unakufa, unakata moto, hata kama ni mchanga kiasi gani. Yakiisha maji na wewe kweli, maana maji kwenye mwili wa mwanadamu ndiyo yanayosafirisha oksijeni, na oksijeni ndio uhai wa mwanadamu. Na hewa inaitwa oksijeni jamani, au tuite hewa ya uhai. Bwana asifiwe. Hiyo isipotembea, unasikia mtu anajua oksijeni haizunguki mwili mzima, ndio sababu umegonjeka hivi. Hiyo hewa haitembei vizuri. Na Yesu anafananisha Roho Mtakatifu na hewa ya uhai. Roho Mtakatifu ni uhai wa kanisa, ni uhai wa mtakatifu. Akasema mtu yoyote anayetamani maji aje kwangu, na alifananisha maji na Roho Mtakatifu. Akasema vile unavyotamani maji ya kunywa. Naona watu wengi wanatembea na vichupa kwenye gari, safari, kwenye sherehe, yuko na kachupa, maji yamepangwa pale. Wanasema jamani, mmewapa watu maji. Sasa asimame mtu aseme mmewapa watu Roho Mtakatifu. Haleluya!
Amen.
Hawa watu wanahitaji la Roho Mtakatifu. Hawa watu wanahitaji la nguvu ya Mungu. Je, wamepata? Paulo akamuuliza wale watu waliokuwa wamebatizwa na Yohana, je, ninyi mlipobatizwa mlipokea Roho Mtakatifu? Wakasema hata kusikia hatujasikia. Mlibatizwa ubatizo gani? Ule wa Yohana. Sema Yohana alibatiza akisema yuko ajaye nyuma yangu ambaye atawabatiza kwa Roho. Huyo hajaja bado kwenu? Wakasema hajaja. Sema kujeni hapa. Kaweka mikono akapokea. Haleluya! Na wewe siku ya leo usibaki na ubatizo wa kisima.
Amen.
Usibaki na ubatizo wa kisima. Kuna ubatizo wa Roho Mtakatifu.
Mpaka leo wanaangalia tu kile kisima pale, macho yao ni kisima cha maji, macho yao ni kisima cha maji. Inua macho yako mtazame Yesu abatizaye kwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Jambo la tatu. Haleluya! Haleluya! Anasema hivi, maana Mungu hawezi kumpa mtu kitu asichokuwa nacho. Lazima kabisa uwe na shauku nacho na kuwa na kiu. Na shauku ni kuonyesha umuhimu au uzito wa kitu hicho. Kama uonyeshi uzito, Mungu hawezi kukupa. Kama uonyeshi nia ya kukipata, Mungu hawezi kukupa. Imetosha, nimeshaokoka naenda mbinguni. Wacha nikwambie siri. Atakaye kufanya unyakuliwe kwende ukae na Yesu ni Roho Mtakatifu. Yeye ndiye anayehusika kuwanyakua. Na kama huna huyo Roho huwezi. Akasema lazima uwe na kiu. Anatokea jamaa mmoja yule wa Bartimayo, unamjua yule kipofu mwana wa Timayo aitwaye Bartimayo, maana alizaliwa na Timayo akaitwa Bartimayo. Mtu Bartimayo mwana wa Timayo akaitwa Bartimayo, aliyezaliwa na Timayo. Bwana asifiwe sana. Yesu akamuuliza, unataka nikufanyie nini? Maana pengine hahitaji, hana hitaji hilo la macho. Kweli Yesu anaona hana macho, lakini unataka kuona? Akamwambia sina macho, nataka macho. Akamwambia sasa na uone hiyo macho hiyo, hiyo macho hiyo, hiyo macho hiyo. Unaweza ukatupiwa unayakaingia. Hiyo macho hiyo. Hiyo macho hiyo. Kile unachotaka hicho. Binti alikuja hapa anataka uponyaji, mkono wake uwe mzima. Na huo mkono na kurushia uzima. Upokee uzima kwa jina la Yesu. Pokea uponyaji. Pokea macho. Pokea. Pokea baraka. Pokea mamlaka. Pokea vitu unavyotaka kwa jina la Yesu Kristo wa Nazareti. Na hayo macho hayo. Yes. Jambo lingine, ili ujazwe Roho Mtakatifu. Nimesema uwe na shauku, uwe unataka, uwe na kiu. Ehe, si tunaendelea mbele. Tunaendelea mbele. Maana Mungu hiyo nimeshasema hawezi kumpa mtu kitu ambacho hajakitaka. Ehe, si ndio eh? Bwana asifiwe. Jina la Bwana na libarikiwe sana. Neema ya Mungu ishuke juu yako katika jina la Yesu. Mungu nipe macho. Napokea macho kwa jina la Yesu. Haleluya! Haleluya! Jina la Bwana libarikiwe. Jambo la msingi ni kutamani usiku na mchana. Haleluya! Kutamani usiku na mchana ili kupokea nguvu hii ama ubatizo huu wa Roho Mtakatifu. Wengi hawapokei nguvu ya Roho Mtakatifu kwa sababu hawaoni umuhimu wake. Yaani haoni kama atamsaidia nini. Kama ulikuwa wiki nzima, Roho Mtakatifu ni kila kitu. Yeye ndiye uponyaji. Yeye ndiye biashara yako. Roho Mtakatifu anakupa watoto. Atakupa hata mchumba. Atatolewa huko.
Kabisa.
Huko alikojificha, anaambiwa kimbia PEFA mlima wa Bwana, kuna mdada pale, kuna mkaka pale, ananilia, anataka mwenzi wa maisha yake. Anakuja kama katumwa.
Ametumwa kabisa na Roho.
Aje kwa jina la Yesu. Toka huko uliko.
Kuja.
Njoo, kuna vijana wako hapa na wasichana wanahitaji mchumba. Wewe tembea kwa miguu yako ukuje sasa.
Ukuje.
Mamlaka ya jina la Yesu. Haleluya! Sasa anatembea, anaanza kukalia magari. Ana wakupanda ndege apande, wakuja na miguu kama yuko Arusha ache, yeyote pale akuje. Bwana asifiwe. Roho Mtakatifu kila kitu. Ana mke mzuri, ana kijana mume mzuri, ana watoto wazuri, ana watoto wazuri. Unajua unaweza ukazaa watoto wa kukutesa. Kama hii mtoto nilitoa wapi tena hii? Huyu ndio watoto niliomba kweli wananitoa roho. Maana unazaa mtoto anafanya anapata pressure, anapata sukari. Anakuangalia hivi kama vile ukumzaa. Anakutesa maisha yako. Yaani vitu anavyoleta kwao ni stress mpaka kuna watu ni wagonjwa hapa sasa hivi kwa ajili ya watoto. Kuna watu wamegonjeka sababu ya matatizo ya watoto waliowazaa. Roho Mtakatifu tembelea hawa watoto. Roho Mtakatifu wafuate kule waliko. Hawa watoto hawakuzaliwa na shetani, shetani hana uzao. Uzao wa shetani ni bure. Hawa watoto wamezaliwa kwa makusudi ya Mungu na wakuwe baraka kwetu. Natuma Roho Mtakatifu kule waliko na kule walipokamatiwa mawazo, kule walikoshikiliwa, hizo mapingu na hao magereza yakawaachie sasa. Hizo gereza walilowekwa la ulevi, la uvuta bangi, la uchokora, leo naagiza moto hiyo mikono iliyowashikilia. Roho Mtakatifu nenda kama moto, Roho Mtakatifu nenda kama moto, wabebe swaga swaga, walete wawe watoto wazuri kwa wazazi, wafanyike kuwa baraka katika jina la Yesu Kristo aliye hai. Hiyo imeenda hiyo. Yaani sasa hivi ameshashuka malaika amepeleka moto. Ile mikono iliyo kama ni wachawi waliwaharibu, tayari amepeleka moto. Tayari kule moto unawaka saa hii. Utasikia ushuhuda vile moto unawawakia, vile wanapata taabu, vile wanahangaika, wanasema nini kimenifanya nikaharibu mtoto wa huyu mtu? Nini kimenifanya sasa hivi mimi naisha sasa? Na kuwa sasa achia aende nyumbani. Awe baraka kwa wazazi wake, anunulie mzazi wake soda, anunulie mzazi wake nyama, anunulie mzazi wake mavazi, anunulie mzazi wake kila kitu anachokitaka kwa jina la Yesu Kristo aliye hai. Amen. Roho Mtakatifu, Mungu hawezi kukupa kitu ambacho hujakitaka. Lazima uonyeshe kukitamani, lazima uonyeshe kukihitaji. Kama uhitaji, utakuwa hivi tu, utakuwa mshirika mzuri. Ukifa tutakupeleka kwenu kuzika, wengine tutapeleka Njiro. Unazikwa na misalaba mingi, lakini wewe umeenda kwa jamaa. Bwana saidie sana. Tamani upokee nguvu nyingine. Haleluya! Ukiwa unatamani, hawezi kukupa kitu ambacho hujakitamani. Zaburi 42:1-3. Zaburi ngapi? 42. Mstari wa kwanza na wa tatu.
Neno la Mungu linasema, kama ayala aioneavyo shauku mito ya maji,
Ehe. Kweli.
vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu.
Haleluya.
Nafsi yangu inamuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai. Lini nitakapokuja nionekane mbele za Mungu? Machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kutwa, yuko wapi Mungu wako?
Kweli kabisa. Bwana asifiwe. Hiyo ni Zaburi ya 42 Mstari ule wa kwanza hadi wa tatu. Kama ayala ayaoneavyo shauku, uwe na shauku mito ya maji, vivyo hivyo nafsi yangu inakuonea shauku, e Mungu. Tulishaona kayala kamechoka kule porini, jangwa limekuwa kali. Yaani akiona mwenzake anakojoa anatamani akaweka hapo mdomo, alafu sasa wakati wa kiangazi hata akikojoa ardhi inavuta haraka. Yaani kuna saa anasikia kiu, anatamani kunywa mkojo hata wa mnyama mwenzake. Anasikia. Kwa nini Daudi akaandika jambo hili? Daudi aliwahi kuwa mfugaji. Daudi aliwahi kuwa porini, anajua tabia ya wanyama.
Akalinganisha jambo hili la shauku kama ayala anavyoonea shauku maji ya mto. Akasema mwanadamu huyo angekuwa kama ayala, angepokea nguvu ya Mungu, angepokea mamlaka ya Mungu. Anamwambia Mungu, nafsi yangu inakuonea kiu Mungu, Mungu aliye hai, lini nitakapokuja nionekane mbele zako? Wacha nikwambie mtu wa Mungu, hutakaa uonekane mbele ya Mungu mpaka uwe na hiyo nguvu ya Mungu. Roho Mtakatifu ndiye kitambulisho, ndiye alama. Kitabu cha Hezekia mlango wa 9 ule mstari wa 3, mstari wa 3 anasema nenda kawaweke alama au wanaougua na kulia kwa ajili ya machukizo. Wale watu ambao nguvu ya Mungu inawafanya wachukie mabaya. Nafikiri Hezekia 9:3. Hebu angalia hapo niambie ni kama ni hapo. Kitabu kimoja kinaitwa Ezekieli nabii.
Na huo utukufu wa Bwana
Sikiza, na huo utukufu na huo uwepo, utukufu ni uwepo, huo uwepo wa Mungu
wa Israeli
wa Israeli, aliitwa Mungu wa Israeli, lakini leo tunaita Mungu wa mlima wa Pefa, mlima wa Bwana.
ulikuwa umepanda juu
Yes.
kutoka kwa kerubi
Kutoka kwa malaika, malaika ndio wanaitwa makerubi.
ambaye ulikuwa juu yake
Ulikuwa juu yake, yaani utukufu ulikuwa juu yake.
mpaka kizingiti cha nyumba.
Yaani ulipanda mpaka kizingiti hiki cha nyumba hapa, mtu alikuwa hawezi kufungua mlango. Umepanda hapo juu. Kizingiti ni hapo kwenye mlango. Umepanda juu kiasi kufungua mlango haufunguki.
Akamwita mtu yule aliyekuwa amevaa bafuta
Mtu mmoja amevaa nguo nyeupe kabisa, zamani zilikuwa tunashona, naomba kitambaa ya bafta.
mwenye kidau cha wino
Alikuwa na muhuri, kidau ni muhuri ule wa wino ule unaweka kidole au ninaitwaka kidau, kale unanunuaka kamkebe. Kana walikuwa wanaita kidau.
cha mwandishi kiunoni.
Amefunga kwenye kiuno kama vile wamama wanajifungaga, wale wa kule jijini wanavaa simu hapa na kamfuko, au unafunga hapa unaona ka kitu kameteremka kwa mfuko.
Bwana akamwambia, pita kati ya mji,
Bwana akamwambia, pita kwenye mji Yerusalemu yote,
kati ya Yerusalemu, ukatie alama
weka alama
katika vipaji vya nyuso
kwenye nyuso
vya watu wanaougua
vya watu wanaojisikia vibaya na huzuni na wanalia sana
na kulia kwa sababu ya machukizo yote
kwa sababu ya machukizo yote.
yanayofanyika kati yao.
Sana. Yaani huwezi kuchukia ubaya kama una Roho Mtakatifu. Huwezi kuchukia maovu kama una nguvu ya Mungu. Akasema wale watu ambao wanachukia, wale watu ambao wanasikia vibaya, sio wale wanaofurahia. Wanafurahia kunywa pombe, wanafurahia kufanya hivi, wanaona ni raha, wanaona ni vizuri. Sasa acha hiyo kanisa na hii kanisa inatunyimaka pombe, leo tumepata mlango. Unajua kuna watu wanachukia hii kanisa maana imekataa pombe. Yaani wanaichukia. Wanasema hii kanisa singeruhusu pombe kama kule kwetu kule Moroko. Kule Moroko tunakunywa mpaka tunaambiwa basi. Hii kanisa imeweka vizuizi vingi. Tena ina sheria nyingi, wacha niondoke, hii na masheria sheria. Nenda kunywa. Kunywa mpaka ukatembee na kisu. Tembea na kula bangi, kula pombe, alafu nenda fisia watu huko. Anza kupigana na watu wa ovyo ovyo tu. Ile siku ikija si utajibu. Utafanya. Utasema. Akasema wale ambao wanasikia vibaya. Maana kuna mtu hata asikii vibaya ukimwonya, kwa nini umefanya hivi? Kwa nini umeniona? Kwa nini umenionya? Mtu anafanya ubaya kila siku lakini hataki kuonekana. Siku anaonekana eti anajisikia vibaya. Eti kwa sababu ameonekana. Si ungetubu kabla hujaonekana?
Basi ushukuru umeonekana. Mungu amekuonyesha ili ukatengeneze. Yaani ndio ungekimbia hivi mara moja, umwambie jamani, Mungu kumbe nimeonekana. Mungu nakuja sasa. Unakuja mbio mbio mbio. Haleluya. Eti unaonekana. Wewe hebu kaa chini ufikirie, hivi siku zote sijaonekana, kwa nini leo nimeonekana? Haya macho yaliyoniona ni ya nani? Si ya Mungu haya? Si Mungu anataka nifanye kitu? Eti ndio unasema kwa nini ameniona? Unataka nani akuone? Shetani. Unamtaka shetani akuone. Ukionekana shukuru. Bwana asifiwe. Daudi akasema, ni lini nitakapokuja nionekane mbele yako? Maana nikionekana nina nguvu. Hakuna atakayemuona Mungu akaishi, lakini ukiwa na nguvu ya Mungu utaishi. Haleluya. Lini nitaonekana? Anasema machozi yangu yamekuwa chakula changu mchana na usiku, pindi wanaponiambia mchana kuwa yuko wapi Mungu wako. Unajua kwa nasema kila saa wanamuuliza Mungu wako yuko wapi? Sasa naenda sasa, lini nitaonekana? Lini huyo Mungu wangu ataonekana? Ni siku utajazwa Roho Mtakatifu. Ni siku utapokea mamlaka ya Mungu. Ni siku utapokea nguvu mpya. Ndio siku utaonekana. Daudi anasema ni lini nitaonekana mbele zako? Machozi yangu yamekuwa chakula changu usiku na mchana. Nikasema kipindi kilichopita, ili ujazwe Roho Mtakatifu usiku na mchana mtafute. Haleluya. Daudi anasema usiku na mchana, yuko wapi Mungu wako? Mbona hatuoni matendo? Mbona hatuoni kwamba wewe ni wa tofauti? Mbona hatuoni wewe Daudi? Daudi akalia usiku na mchana, chakula chake ni machozi mpaka Mungu wake aonekane. Ni lini Mungu wako ataonekana? Lini Yesu wako ataonekana kwenye biashara yako? Lini ataonekana kwenye kazi yako? Lini ataonekana kwenye familia? Maana kuna watu wanaishi kanisani ni wema, wakifika kwenye familia ni dikteta. Yaani madikteta wanasema wewe unafikiri nilikuwa unichezee hivi utanijua. Akija kanisani, Bwana asifiwe mchungaji, hata leo nimeokoka. Akienda nyumbani, we angalia sana, tatoa hiyo kichwa. Uipeleke wapi? Kwani ya kwako? Hiyo kichwa ni ya Mungu. Lakini wakiwa kanisani tofauti. Bwana saidie. Lini mtu wako Mungu wako ataonekana huko unakoishi? Lini Mungu wako ataonekana? Ni siku utapokea nguvu ya Mungu. Ni siku utapokea mamlaka ya Mungu. Hiyo siku mamlaka ya Mungu itakuwa juu yako. Hiyo siku Mungu wako ataonekana. Roho Mtakatifu ndiye anata. Angalia mitume walikaa pale Yerusalemu siku 10. Ile siku walijazwa, walikuwepo makabila yote duniani, walimuona Mungu wa mitume. Waliona wakasema, ya mbona tunasikia hata lugha zetu nao ni Wayahudi? Mbona sisi watu tuliotoka huko na kusini na magharibi mashariki, mbona tunasikia wakinena wakimwadhimisha Mungu kwa ndimi zetu, kwa lugha yetu kabisa, na hao watu hawajui lugha yetu. Mungu wao ameonekana. Mungu wako ataonekana siku utajazwa Roho Mtakatifu. Haleluya! Hey, kama Mungu oho. Haya, ndio muda huu. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Jambo lingine niende tusha. Ehe. Kuwa na imani kwamba uwezo utokao juu ni ahadi ya Baba kwa watu wote waliookoka ambao wanataka kumtendea Mungu kazi. Uwe na imani hiyo ili ujaze Roho Mtakatifu, uwe na imani kwamba uwezo utokao juu ni ahadi ya Baba kwa watu wote wanaotaka kutembea na Mungu. Hii ahadi ni kwa mtu yote anayetaka kutembea na Mungu. Kama hutaki kutembea na Mungu haikuhusu. Wewe ni mtu wa asili. Luka 26 49, tusomee haraka.
Luka
24:49 na mwingine afungue Matendo ya Mitume 2:38 mpaka 39.
anasema ya kwamba
Lakini hiyo Matendo achana tulishaisoma mwanzo.
natazama nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu.
Na tazama, nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu hata mvikwe uwezo utokao juu. Si ndio jamani? Si ndio hivyo? Akasema, natazama nawaletea ahadi ya nawaletea juu yenu ahadi ya Baba yangu, lakini kaeni humu mjini hata mvikwe uwezo utokao juu. Shida ni kukaa mahali uliambiwa ukae. Unaambiwa ukae hapa kanisani, kaa kwenye maombi, unaenda hivi kama kibalabala. Wale wanafunzi wangeondoka wasingepokea. Kukaa kwenye utulivu mahali Mungu amekwambia kaeni humu. Anawaambia mtawaletea ahadi ya Baba yangu, lakini sharti kaeni humu mjini. Chana mambo ya kwenda huko na huko. Sharti ni kukaa mahali umeambiwa. Nawaletea ahadi ya Baba, lakini, si ndio hiyo eh? Lakini
Kaeni mjini, sio kijijini.
humu mjini. Kuna watu, sababu mmekuja wote mjini eh. Kuna wengine wamekuja kwa maslahi tofauti. Unajua nimegundua kuna watu ambao wamekuja mjini, wengine wakajiunga sasa na shetani, wengine na wengine tumeokokea huku mjini. Kule kijijini ilikuwa labda hii neno ni yetu asili. Unajua asilimia kubwa ya watu kule kijijini hawakuokoka kuja kukutana na Yesu mjini. Kumbe Yesu wa mjini, mjini. Mjini. Tumekuja kukutana naye huku. Mimi nimekutana naye hapo Levolosi. Kutoka kule Meru, sehemu ya Leguruki. Na wahubiri wako wengi kule, lakini nikaja kukutana naye hapa mjini Levolosi hapa. Huyu Yesu wa ajabu kweli. Hata wewe tembea tu. Wewe umetoroka kule mjini na kungoja mjini. Yesu ni wa mjini bwana. Yesu yuko mjini, anaambia tu alihubiri mijini na vijijini, lakini alikaa sana mjini Yerusalemu. Maana mjini ni kwenye maovu mengi, ni wenye shida nyingi. Wengine wakija, unajua kuna watu wamejiunga na shetani, biashara wanafanya na shetani. Kazi za mikono yao wamekabidhi kwa shetani. Watu wamekabidhi familia zao kwa shetani. Na hao watu hata ukiwaonya hawatakusikia milele. Na hao ni muda mfupi nao watakuwa kafara. Yaani ndugu, mwisho unaenda kutolewa. Oh. Utatoa kafara ndugu zako wote, lakini mwisho utamalizia. Uliza matajiri waliopita, waliotaka mali zote. Si mbaya kupata mali, lakini mali nje ya Yesu kapata kwa shetani, mwisho ni wewe unafunga kazi. Wewe ndio unamalizia. Bwana asaidie sana. Mtu mmoja, niseme ushuhuda huu, samahani kidogo. Na mimi nilielezwa na mtu. Kwa hiyo nikikosea vile ilivyo sawa tu. Mhubiri mmoja akawa amehubiri kanisa lake muda mrefu sana, lakini watu hawaongezeki. Yaani amebakia na watu wachache muda mrefu sana. Siku moja akakutana na mhubiri mmoja ambaye naye amefanya vitu vyake. Yeye alikuwa ni mhubiri, lakini mhubiri anashika Biblia, lakini sio Biblia unayojua hii. Wale wanavaa mapete makubwa yale yenye agano lao, wameacha pete za ndoa zao, wakatafuta, akafunga ndoa kwingine. Kwa hiyo huko kwingine walikoenda wakapewa pete. Hasa alipomwona yule mhubiri, maana kuna watu wanasema wanaona mhubiri anahubiri kina Ezekiel sijui nani huko. Sasa na mimi nataka ule upako wa Ezekiel. Hata hujui mahali aliupata. Mimi si mhukumu, ni mtu wa Mungu. Lakini nataka nifanye survey alipataje. Kama ni kwa Biblia namfuata. Wewe umeona tu nimeibuka wapi? Yeye na wewe ki. Utakuja kujiunga na jamaa. Bwana asaidie sana. Basi huyo akajiunga na wale watu. Akawaambia na mimi nataka niwe na watu wengi kama ulivyo nao. Akamwambia okay, utajiunga na dhehebu letu ndio. Akamwambia sasa Ni vizuri usaini mkataba kwamba wewe ni washirika, utakuwa na shirika kabisa. Akamwambia niko tayari kusaini ili tuwe pamoja. Akamwambia okay, kitabu kikaletwa, kaandikwa saini. Akamwambia saini, akapewa kalamu. Ile kalamu kama hii, unajua zile kalamu unabonyeza hivi ndio toa wino. Alipobonyeza hivi ikamtoboa hapa, damu ikadondokea kwenye karatasi. Unajua kalamu za kufanya hivi ndio kutoka ya kuandika. Alipobonyeza hivi ikatoa, akasema usijali. Hiyo wino, hiyo ndio wino. Ndio wino ya kusaini. Kwa hiyo chovya kalamu hapo kwenye hiyo damu alafu andika nayo saini yako. Yaani hapo mwenyewe tu ikamtoboa hapa. Akaambiwa ni hivyo hivyo, hiyo ndio wino yake. Akachovya pale kwenye ile damu yake imedondoka hapo, ndio akawekea saini. Alipomaliza akaalikwa kwenye mikutano, ni hapo Kenya hapo. Akaalikwa kwenye mikutano. Alipoendelea kualikwa kwenye mikutano, akaendelea. Siku moja akaambiwa, ili kanisa yako istawi na iendelee, utatoa sadaka ya kanisa. Utatoa kondoo. Utakuwa utoe kondoo saba, sijui ni saba, kama sikumbuki vizuri. Utakuwa utoe kondoo, nafikiri aliambiwa kondoo saba. Na hao kondoo utaletewa uwatoe, utawatoa nyumbani kwako. Akaambiwa akauza watu akasema utaletewa kondoo saba. Kumbe kondoo saba ni washirika wake saba. Basi alipofika ile siku ya kutoa ile sadaka, akatoe sadaka. Akaambiwa wewe usije nayo, sisi wenyewe tutawaleta kondoo. Alipofika pale akaambiwa leo ni siku ya kutoa kondoo ili kanisa likue. Akafika pale, akiwa pale akaambiwa sasa tamka maneno haya. Akatamka, tamka hivi, natoa sasa, natoa kondoo zangu, natoa kondoo zangu saba, natoa kondoo zangu saba. Sijui alifanyiwa nini, siwezi kueleza huo shida vizuri, lakini hayo hayo unayosikia ndio hayo. Alipomaliza kutamka na kusema, ghafla akaletewa habari, gari imeanguka, washirika wake saba wameondoka. Wameondoka. Yeye akaona jambo la kawaida. Unajua ndugu, unasikia washirika wako kadhaa wamekufa kwa mara moja kwenye ajali, jiulize. Unaweza akafa mmoja kwenye ajali imetokea hivi, lakini wako wote na wameondoka wote. Hiyo ni kulia. Ni kulia wandugu, ni kama familia ifungwe. Akasikia mchungaji, samahani, vile watu ndugu zangu walikuwa wanasafiri kule na gari fulani wamefariki, wamepata ajali, gari imegonga, wameondoka. Akasema nini hii tena? Karudi akafanya mazishi, akazika, akamaliza, akakaa. Baadaye alipofika mahali akaambiwa sasa sadaka nyingine ni ndugu yako. Sasa anaambiwa wazi, ndugu yako. Kila mwaka lazima atoe hiyo sadaka. Siku hiyo akasema, sasa hii itakuwaje ndugu yangu jamani? Yeye yule unayempenda, yule ambaye ni wa karibu na wewe. Angalieni ndugu tulio karibu, Mungu atusaidie sana. Maana ndugu zetu wakienda kwa waganga wanaambia yule unayempenda zaidi. Tuangalie jamani. Wanapoenda siku hawajaokoka wote na ndugu zetu hawajaokoka. Wanaambia ndugu yako. Akaambiwa na ni kaka yako. Sasa ndio jamani, ndio tumeshikana sana, tumeshibana sana. Sema huyo huyo. Unajua yule kaka yake akapata ajali lakini hakufa, akapelekwa hospitali ya Kenyatta, akafa kwa mateso mpaka akalia sana yule bwana, akasema kwa nini hawajamuua pale pale kwenye ajali jamani? Hawakumuua pale kwenye ajali, ameenda kuteseka, ikamuumiza sana na aliteseka. Huyu bwana alikuwa anashuhudia mwenyewe baada ya kuamua, akasema liwalo na liwe, naenda kwa watumishi wa Mungu watakao niombea nitoke kwenye hiki kitu kinanimalizia watu. Akajisikia uchungu sana kwa yule ndugu yake, mpaka akatafuta watumishi wa ukweli wamwekee mikono, wamuondolee ile kitu, wamtenge na ile madhabahu aliyojiunganisha nayo. Wakamwekea mkono kumwombea, ndo akaeleza yale mambo yote. Sasa yeye alikuwa anaeleza mwenyewe. Alikuwa anaeleza mwenyewe. Siku moja nikipata nani yake nitawaletea tu.
Akawa anaeleza mwenyewe, akasema uchungu. Nikasema si wangemuua. Anaenda pale hospitalini anamwangalia vile anavyohangaika, anavyoteseka, na ni yeye ameshughulika hiyo. Kanisa lilijaa, lakini lilijaa kwa sadaka za kondoo. Bwana asaidie sana. Bila Roho Mtakatifu, wana wa Mungu, utaingia madhabahu ambayo sio ya Mungu kamili. Anayekuonyesha hii madhabahu haifai ni Roho wa Kristo. Uliza, utasikia hata siku moja hawa wakitafuta Roho Mtakatifu. Wanatafuta upande ndege uende Amerika, wanatafuta ujenge nyumba kubwa ya ghorofa, wanasema kuna pesa ziko kule, leteni. Hawakuambii habari ya kutafuta ubatizo wa Roho Mtakatifu. Tafuteni Roho Mtakatifu, atawaepusha na majanga. Kuna watu wamefungwa vifungo ambavyo ni vigumu sana kuwafungua, vinahitaji neema kubwa mno, vinahitaji mamlaka kuu ili ujazwe Roho Mtakatifu. Tukasoma pale anaposema, nawaletea ahadi ya Baba yenu, lakini mkae humu mjini. Sina maana kule kijijini hakuna Roho Mtakatifu, lakini alikuwa anasema msiondoke hapa, usiende huko, usiende hivi, kaeni humu. Kuna watu wana simu za wahubiri wengi, lakini hawana Roho Mtakatifu wa Mungu. Simu tu umejaza za wahubiri, lakini hujazi nguvu ya Mungu kwenye maisha yako. Hizo simu zitakupeleka kwa mbingu gani? Tafuta Mungu. Roho Mtakatifu ni simu. Roho Mtakatifu ni mawasiliano mazuri. Una shida? Nikupe simu ya mhubiri. Nikupe simu ya mhubiri. Kwa nini usimuonyeshe Roho Mtakatifu anavyofanya kazi? Kwa sababu na wewe huna kitu ulicho nacho, ni simu za wahubiri tu. Huna nguvu ya Mungu. Unajua, ukishaona mtu anakuambia nikupeleke kwa fulani, kaishiwa. Angekuwa na hivyo vitu ndani, Petro anasemaje? Sina pesa, sina dhahabu, nilicho nacho. Sasa huyu ana simu tu ya mhubiri. Wangapi wana simu za wahubiri? Hata mkinyamaza, roho zenu zinawashuhudia. Yaani hawana nguvu yoyote. Petro akasema sina fedha, sina simu, sina dhahabu, sina nini, nilicho nacho nakupa, chukua. Tembea wewe. Wewe kwa nini usio na hiyo nguvu? Umpatie huyo mtu atembee. Huko unakompeleka unakujua. Shindwa kwa jina la Yesu. Na Mungu akutane na wewe mchana. Tafuta Roho Mtakatifu. Tafuta mamlaka ya Mungu. Tu ninaponena hapa na mamlaka. Tena ogopa nikinena maneno hapa yachezee uone. Yatakupindua. Mimi nimejihakikisha basi mwenyewe nikamwambia Mungu punguza ukali wa maneno ya mabaya juu yangu. Maana nikikwambia unaenda kufa unaenda. Nilimwambia Mungu weka moto kwenye kinywa changu. Weka moto ninapokuwa kwa madhabahu. Nikamwambia Mungu niwekee moto. Na niliomba siku 7 nikiambia Mungu weka moto. Weka moto. Maneno yangu yawe moto. Maneno yangu hata ikimaliza mwaka yatafanya. Hata ikimaliza mwezi yatafanya. Kwa sababu nimeomba. Nimeomba. Hata jana nilikuja mimi usiku hapa nilisikia tu Mungu akiniambia nenda kapige magoti pale niweke moto. Nikatoka nyumbani kuja hapa nikakuta bado jicho hajamaliza, nikaingia ofisini. Walipoondoka tuna michu. Nikapiga. Nikamwambia Mungu sasa naagiza moto uje juu yangu. Naagiza mamlaka ya Mungu. Kila neno nitakalolinena hapa liwe moto. Kila neno nitakalolinena liwe moto. Na ni moto. Ni moto na ukuchome na ugawanye nafsi na nyama. Weka nyama huku, mguu tupa kule, kiatu kule na mikono huku, nguvu ya Mungu iingie. Kama ni huo mkono unazuia nguvu ya Mungu, toa. Kasema heri uende mbinguni una mkono Wala huna macho wala huna mguu, lakini uingie mbinguni, uingie mbinguni kwa jina la Yesu Kristo. Kwa hiyo lazima lini Mungu wangu ataonekana na nawaletea ahadi ya baba yenu. Bwana asaidie sana. Tulisoma ngapi? 24, 24. Luka 24:49. Mungu akiahidi ahadi zake ni za kweli. Haleluya. Kuokolewa na kuishi katika utakatifu, maana Roho huyo ni mtakatifu. Mtu yeyote ambaye bado ni wa ulimwengu huu wa dhambi hawezi kumpokea Roho Mtakatifu. Wana wa ulimwengu wana vitu vyao, wana wa Mungu wana vitu vyao. Ukisoma kwenye maandiko, Yesu anasema wote waliomwamini walifanyika kuwa, sijui anasemaje, haianzi na wote, anasema wale waliomwamini aliwafanya kuwa wana wa Mungu, si ndio? Ndio wale walioitwa kwa jina. Umepata roho giza?
Tusome Yohana 1:12.
Ehe, sikiza.
Bali wote waliompokea aliwapa uwezo wa kufanyika watoto wa Mungu, ndio wale waliaminio jina lake.
Aliwapa, ndio wale ke. Haleluya. Uwezo unatoka wapi? Kwa Roho Mtakatifu. Huwezi kuwa na uwezo wa Mungu kama huna Roho Mtakatifu. Huyo ndiye aliyepewa kanisa akae nalo milele duniani. Utapokea uwezo mwingine. Kuna nguvu za mwili za kupigana. Unajua kurusha ngumi sana, lakini ni za mwili tu, siku itakamatwa hapo nawekwa kisongo. Unajua kuongea maneno mengi, lakini siku yatatekwa kisongo. Polisi yuko pale, Maromboso yuko pale Central, wanakuingiza Central pale, unakaa siku mbili Maromboso, unaenda kujibu yale maneno ulikuwa unaongea huko. Lakini ukiwa na nguvu za Mungu, umepewa uwezo wa kufanyika mtoto wa Mungu. Unajua kupewa uwezo ni kitu kikubwa sana. Uwezo una mamlaka yake. Bwana asifiwe. Uwezo una mamlaka, una nguvu. Hebu soma Yohana 14. Yohana 14 mstari wa 16 na 17 peke yake.
Yohana 14:16 na 17 inasema, nami nitamwomba Baba,
Ndiyo inasema, nami nitamuomba Baba
naye atawapa msaidizi mwingine,
atawapa msaidizi mwingine
ili akae nanyi hata milele.
hata milele.
Ndiye Roho wa kweli, ambaye ulimwengu hawezi kumpokea, kwa kuwa haumuoni wala haumtambui, bali ninyi mnamtambua, maana anakaa kwenu naye atakuwa ndani yenu.
Ndiye ni Roho wa kweli ambaye hawezi kumpokea ulimwengu, wala muoni wala mtambui, bali ninyi mnamtambua. Atakaa huku kwetu. Fanye Roho Mtakatifu kaa ndani yako, yaani atakuwa ndani yenu. Wakorintho wanasema hamjui ya kuwa ninyi ni hekalu la Mungu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Sio Wakorintho ni 3:16. Korinto 3:16.
Yeah.
Hebu soma.
Wakorintho 3:16 inasema, hamjui ya kuwa ninyi mmekuwa hekalu la Mungu na ya kuwa Roho wa Mungu anakaa ndani yenu?
Ndio. Ni hekalu. Ehe. Ni ehe. Hivi hujui? Muulize mwenzangu, unajua hilo? Kwamba wewe ni hekalu na Roho Mtakatifu anakaa ndani yenu. Unajua jamani, huyu Roho ule mstari wa Mathayo wa Yohana anavyozungumzia sasa 14 na mstari ule mstari ule wa 16.
Nami nitamwomba Baba.
Yaani wewe una baba au ndio chokora ana wababa wengi eh?
Ni simu tu unazo, una baba. Unaye baba, Yesu yeye ana baba. Na huyo baba atamuomba afanye kitu. Unajua shida ni kutokuwa na baba. Paulo akasema unaweza kuwa na walimu wengi, lakini baba ni huyu. Siku moja kule kijijini kwetu wakawa wanatulazimisha kuingia rika. Mimi ni mtoto wa kwanza wa kiume. Wakamwambia baba yangu, huyu kijana wako, maana walinikamata, nilikuwa nimeshaoa hivi hivi. Wakaja nyumbani, wakasema tutasaka, wakaja wakachukua mbuzi zangu. Wale rika ya baba na wamezoeana wale vijana wao. Walipochukua mbuzi zangu nikasema ya, sasa hata sijaokoka. Hawa nilikuwa mbuzi zangu. Wakaambia njoo kikao, nikasema siji. Sitaki hiyo rika yenu. Wakasema ni sharti uwe kwenye rika. Ndio sitaki. Mungu tu alikuwa ananiandaa. Nikakataa kabisa. Wakasema tutakuja tuchukue hata huyo mke wako. Nikamwambia mlimlipia mahari. Nani asimame aliyewahi kutoa mahari yake? Baba akaniambia nenda, hii rika yangu hii itakulaani ya Seuli. Nikamwambia baba sikia, sijazaliwa na Seuli, nimezaliwa na wewe peke yako. Mimi sijazaliwa na hao wazee wote. Wewe peke yako ndiye baba yangu. Wewe ndio unaweza kunilaani. Wewe ukinilaani najibu. Lakini hao wengine wote hao wafungasha waende huko. Mimi sijazaliwa na baba wengi. Mama yangu hajawa kahaba. Sisi sote ni baba zako. Mmetoka wapi? Mnajua mama yangu alikula chakula gani aliponizaa? Nikamwambia mnajua alikula chakula gani? Kama nina baba mmoja tu wakati alikuwa tu mzee Mangusha pale. Yule ndiye baba yangu basi. Sina baba mwingine na yule baba mmoja. Huyu ndiye anajua wakati mama yangu amenibeba ujauzito alikula nini, aliponizaa alikula nini. Ninyi mlitoa mbuzi gani za kunichinjia mama yangu nikiwa nipate maziwa? Kuna mzee anachaguliwa kama ndiye baba wa ile rika. Wakauza ile mbuzi yangu akapiga mnada. Wakaniletea nikiwa pale madukani pale, akanifuata akaniambia chukua receipt umeshalipa mchango. Alikuwa basi nikaichana pale mbele yake hivi nikatupia nikaondoka. Akasema unaleta ujeuri, tutakulaani. Nikamwambia hebu tamka laana nione. Nina baba mmoja ndiye anaweza kunilaani. Ninyi nyote kwa heri. Wale siku moja akasema tunakuja kuchukua ingine. Siku nikatafuta rungu kubwa sana. Nikakaa nayo kwenye kilima na panga. Acha nikwambie. Yesu akasema nitamwomba Baba. Una baba wangapi? Baba yako ni nani unayemuomba akupe nguvu? Huyo baba. Hayo ndio shuhuda, achaneni nayo, msije mkaenda kufanya hivyo. Hii nilikuwa gizani mimi. Nilikuwa gizani nimejaa giza. Hakuna nuru hata hii. Saa hii sisi tuko nuruni. Tuwezi kufanya hayo tena. Lakini hatuna ukoo, ukoo hatujui. Tunamjua Yesu aliyekufa msalabani ambaye ametuzaa. Juzi mchungaji Bubui, nimetoka kule Rosena David, nimerudi, kanipigia simu analia, baba nini leo ukoo wetu umekaa kikao wetu umenitenga mimi na dada zangu tuliookoka eti kwa sababu hatulipi michango ya ukoo. Tena anaongea kwa huzuni. Kaambia, si ushukuru Mungu. Wamekuondoa kwenye ukoo wao ukaunganishwa na Yesu. Nikamwambia si ushukuru hao wanaokutenga kabla hawajakula mali zako. Sisi walikula. Nikamwambia shukuru. Nikamwambia wewe si wako, wamekuonyesha wewe si wao. Sema kweli baba? Nikamwambia hey. Nikamwambia sikiza, Yesu alisema sikuja kuleta amani duniani, nimekuja kuleta moto. Binti atafarakana na mamaye, na mtu na mkwe mtu watafarakana. Adui za watu ni wale wa nyumbani mwake mwenyewe, wale mliozaliwa pamoja ndio watakao kuwekea kinga usimuone Mungu. Kama shukuru. Akampigia David. David amenipigia akaniambia, eti baba ameniambia nishukuru nimetengwa. Nikamwambia hiyo ndio, kama hujatengwa na ukoo wako bado hujawa huru.
Bado una marupurupu mwilini. Nikamwambia siku utakufa utazikwa na watakatifu, utazikwa na mzee wa ukoo. Mzee wa ukoo anazikaga wapagani. Nitamwomba Baba. Ushirika wa wewe kujazwa Roho Mtakatifu ni wa Baba na Yesu. Mungu anahusika na Yesu anahusika. Una nguvu sana. Kuandikishwa kuwa raia wa mbinguni unahitaji mashahidi. Unahitaji mashahidi. Ndio sababu anasema mtakuwa mashahidi. Bwana asifiwe. Wow. Niliahidi saa 3:30. Kumbe dakika 8 zimepita, alafu unaniangalia tu wakati nikinena maneno yako. Baba, kwa mamlaka ya jina la Yesu Kristo, neema yako ni kubwa na upendo wako ni wa pekee. Yale uliyosema na watu wako tuliahidiana na wewe ulikuwepo kwenye ahadi zetu, tulisaini mkataba wa masaa. Naomba Bwana usimame nasi na uonekane mbele yetu. Neema yako ni kubwa na upendo wako ni wa pekee. Nyosha mkono wako wenye mamlaka na wenye nguvu za ajabu. Naomba achilia uwepo wako utiririke juu ya watu wako, na wakuone wewe, wakusikie wewe. Na Bwana, haya maneno yawe akiba kwenye mioyo yao katika jina la Yesu. Amen.
Amen.
Karibu Judiketi.